Hapo naponiona kuna watu walinitafsiri wanavyojua.
I here as you see me. There are people who translated me the way they families spoke the way they know about the relative, they translated the way.
Familia ilinitafsiri inavyojua. Ndugu walitafsiri wanavyojua. Kijiji kilitafsiri kinavyojua.
A village translated the way they know they knew.
Sema amen. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Kabla sijaokoka hata mapolisi wanitafsiri wanavyojua kwenye mji wetu.
Before I was born again, even policemen, they had their own in our city.
Sema amen. Niliweka ndani ya kituo sijui zaidi ya mara ngapi.
I was placed in a jail cell a few times,
Sio jela, kituoni. Sikufungwa, yani kwenye lockup ya kituo.
in a lockup.
Wasa mzururaji huyu.
That I'm only,
Mzururaji. Na wamenikuta njiani tu.
they found me on the way, but then look at me, they say it is only
Ila wakikuangalia sasa mzururaji huyu. Sema amen. Siku nyingine walinikuta nikiwa nasoma shule ya msingi.
one other day. They had found me in a primary school, and I was holding a slingshot.
Wakanikuta nimeshika manati. Sema amen.
Say amen.
Kumbe kuna mtu mwingine huko alikuwa anapiga njiwa za watu.
But there was another person that has been killing other people's,
Alafu jiwe likaenda sokoni likampiga mtu hapa.
and a stone has hit somebody else, and it was bleeding, and I was holding a sling, and I had the evidence, but it was not I who did that.
Damu zinatoka. Mimi nimeshikilia manati na evidence, lakini sio mimi nimepiga. Nakwambia jamaa kaja ametoa damu.
I'm telling you. And that person came bleeding.
Aliponiona mimi ndio nimeshika manati, akasema njoo kijana, na nimevaa uniform.
When they saw me holding a slingshot, they said, come to me, young man. And I was wearing a uniform, and he held me.
Akanishika. Wakanipeleka kituoni nikiwa mdogo mdogo.
And they took me.
Wakanifunga na kamba. Wanataka kunipeleka mjini kituoni jioni. Babangu ndio akaja akanitoa. Kesi ikaendelea.
They took me to a police station.
Hello.
Amen.
Mnanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Mnaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Mimi nayeniona ningefuata tafsiri za watu.
That you see, if I had taken the other people's translation, the other day, I was with another preacher.
Siku nyingine tuko na wahubiri wenzangu, tukiwa vijana wahubiri wa Injili, tuko kama 7 na pastor wetu tunayemtegemea kwamba huyu ndio kiongozi wetu.
As we were young preaching the gospel, we were about 7 of us. And our pastor that we were depending on, that he is our leader.
Tumefika kuhubiri Injili, tulienda kuwahubiri machangudoa
As we reached to preach the gospel, we had gone to the prostitutes
pale katikati ya mji.
in the middle of the city.
Tulijua mchana wanalala, usiku ndio wamekuwa katikati ya kazi.
We had thought in the afternoon, in the night,
Tukajipanga watu 7 kwamba tukawapelekee Injili.
and 7 of us, we said, let us go and preach to them.
Haleluya. Vijana wa sasa hivi kuwaza haraka haraka hivyo ni ngumu sana.
Young people nowadays, thinking like that quickly, it is very hard.
Lakini Mungu awainue vijana kutoka hapa kuwa na mawazo yasiyo ya kawaida.
But may God lift up young people from here to have extraordinary thoughts.
Tukasema nenda kuwachapa Injili.
They said, we are going to preach the gospel.
Sema amen. Na tusiachane.
And we should not leave one another, because you never know what is going to happen.
Maana hamwezi kujua nini kitatokea. Hello.
No.
Mnagawana wawili wawili, huku nenda na huku wawili, usiende peke yako.
You take 2 each.
Sema amen. Tuliposhuka kwanza Injili tu, ilikuwa usiku saa 4 saa 5 inaenda.
As we landed, it was about 10.
Tumeshuka kundi letu.
As we went down to preach.
Siku hiyo kumbe kulikuwa na hali hatari imetangazwa huko mjini.
So it was announced.
Kipindi cha Mrema ametangaza, kuna mambo aliongea, kukawa na ulinzi mkali.
It was during Mrema's time. So there was a very, very,
Tukakamatwa
and we were taken,
chini ya ulinzi.
and we were under,
Tukafungwa mashati wawili wawili hivi.
and our shades were tied two in two each,
Sema amen. Wawili mnapelekwa ndani.
two each, taken to the police station.
Hello. Hello. Sasa mimi bora mimi nilikuwa nimeshaingia kituo cha polisi zaidi ya mara 3 kabla sijaokoka.
It's better that I was used to the police station.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa tunapelekwa rumande hapa.
So I understood that we're being taken to the police station.
Sema amen.
Say amen.
Sasa wengine ambao nifikia watu wazima na ni majaji, kumbe hajawahi kukanyaga kituo cha polisi.
Now, others that I had thought they are bold, they have never stepped in a police station.
Ni vizuri ku experience mambo mengi.
It is better to experience many different things.
Wakafikiri utani.
They thought it was a joke.
Tulipoona ile Central Police hapo, nilikuwa nimefungwa naye hapa, aliniangukia kwenye bega akasema mama yangu.
When we saw that central police, and the person that I was tied with, he fell on me saying, my, oh, poor me, and forgot about Jesus.
Akasahau Yesu. Akasema mama yangu leo naingia polisi.
And said,
Haleluya. Tukaingia pale ndani.
so we were taken inside.
Tukiwa pale polisi tuliwekwa chini ya meza.
As we were at the police station, we
Meza wa polisi wako hapa, wamekuwa juu, sisi tulishindiliwa huko chini ya meza.
were put underneath the table.
Tukaanza kuchapa injili kutoka huko huko.
And started preaching the gospel underneath the table.
Chini ya meza.
Underneath the table.
Tunaambia afande, Yesu ni Bwana.
They're telling the police, Jesus is Lord.
Sema amen.
Say amen.
Usiku saa 6 tuko chini ya meza.
In midnight,
Afande mmoja akaamua kuokoka, alikuwa anaitwa Juma.
one of the policemen decided to be born again and gave his life to Christ.
Kampa Yesu maisha. Huko huko. Tukapelekwa tukalala ndani, asubuhi tukachukuliwa mahakamani.
And we were taken, in the morning we were taken to a court.
Sisi hatujui kumbe magazeti yameshatoa majina yetu tayari.
We did not the magazines and TV names of
Na TV ITV kipindi hicho. Walokole wakamatwa wakienda kushuhudia machangudoa.
believers have been caught as they preach to the harlots.
Nalitafuta hilo gazeti mpaka sasa.
And I am looking for that magazines, and I'll come and I show you here.
Nije niwaonyeshe hapa. Sijui kwa Mzalendo lile. Miaka ya 98.
1998.
Sema amen. Tuko ndani.
And we were taken into.
Tumeenda pale, mbaya ilikuwa ni mahakamani.
The bad thing was us taken to court.
Ile mahabusu ndio mbaya zaidi.
That was very terrible.
Maana yake mmeingia, mmeshindiliwa sehemu ndogo watu wengi.
Because as you get in, they would push you in a very small place.
Na sehemu ya kujisaidia sio choo, pako wa peupe hapo.
And there's no place to release yourself. You release yourself in the You'd release as you're eating your peanuts.
Jamaa anajisaidia huko anakula karanga. Karatasi la kulia karanga ndio la kujisafishia.
And they say, and you use that
Yaani kule alisha data kichwani zilisharuka.
in their head.
Ukienda na akili zako unakufa.
When you go with them,
Kwa hiyo ukifika pale lazima nawe zifyatuke kidogo.
when you get there, you're also,
Uwe kama unaona huoni. Jamaa anajisaidia na umekaa hapo.
the person is releasing himself and you're sitting next to him.
Tulikuwa vijana pamoja na mchungaji watu 7. Tukaanza kuwachapa injili vijana.
We started to preach the gospel.
Wengine wana mapanga, wengine wana mangeo.
Some of them have cuts.
Wakaokoka vijana 17 hapo hapo ndani.
And 17 young men, they had given their lives to Christ in the same day.
Lazima ujue ukienda huko ndani ukajiona ni wa kawaida, ukawaida utakumaliza.
You must know, when you go there, when you feel yourself ordinary, they will finish you.
Anza kuwa mtu usiye wa kawaida.
Start to be extraordinary.
Hello.
Amen.
Hello. Tulipomaliza pale tukamwombea kijana mmoja.
As we finished there, we prayed for one young man.
Katika wale tulioombea akaitwa.
And the people that were instantly that guy was called.
Saa hiyo hiyo akaitwa. Kama tungejiona kawaida tunaogopa tunakaa, tusingefanya hivyo.
If it would be ordinary, we wouldn't have done that.
Siku ile ingekuwa mbaya sana mle ndani.
That day would have been very bad.
Kwa sababu kilichotokea baada ya kuhubiri injili,
Because what happened after preaching the gospel?
kijana mmoja tumemwombea akaitwa haraka, anataka kuachiliwa, ile anaangalia mafaili yake na hajashangaa kutoka from nowhere anataka kuachiliwa.
One young man was called quickly, about to be released. Out of nowhere, he's being released.
Akarudi ndani na ushuhuda kwamba jamani, maombi ya walokole yamefanya kazi, mimi naachiliwa, mimi naachiliwa.
He came back with a testimony. Prayers are waking, I'm getting a release.
Baada ya muda mfupi likainuka kundi lingine kinyume na sisi kwamba tupeni hela ya sigara, mbona mnaonekana mmependeza, tupeni hela ya sigara.
After a short while, another group were against us that give us some money for cigarettes. You look so well, give us some money for cigarettes.
Wakataka kuanza kutukunja, na ni majamaa mapande.
They wanted to fight us. And they are giants.
Walipotaka kutukunja, kundi la upande lingine likainuka likasema, mkiwagusa watumishi wa Mungu hapa tutapakana mavi humu ndani, tutapakana mavi.
As they were about to, the other side arose and said, when you touch them, we'll finish.
Na ni kweli, sisi tulikuwa tunaomba wasije wakaleta vurugu, tutachafuka mle ndani, maana kinyesi kimejaa pale, na wale hawaoni shida kuchukua na kupaka, hawaoni shida.
It is true. We were praying that they would fight because there was a lot of feces. And they don't have a problem taking those feces and fight and put on each other. They don't have a problem.
Walizungumza lugha hiyo hiyo, tunapakana humu ndani, msiwaguse watumishi wa Mungu.
And they spoke that language. We will never touch the servants of God.
Kama tungeingia tumenyamaza, tusijulikane ni watumishi wa Mungu, nini kingetokea?
If we would have kept quiet, not knowing that we're servants, what would happen?
Acha kukaa kawaida kawaida.
Stop being ordinary.
Amen.
Mungu ajidhihirishi kwa watu wasio kwa watu wa kawaida.
God will not manifest in ordinary people.
Anataka watu wanaojua wao sio wa kawaida.
He wants people that knows they are extraordinary.
Yesu Kristo ni mwana wa seremala, mwana wa Mariamu,
Jesus Christ. He was the carpenter,
Yes.
kaka yake na Maria na Yakobo.
Mariam's son, the brother of Jacob.
Yes.
Wao wanamjua hivyo,
Yes.
They knew him like that.
ni muuza mbao huyu.
He was only a carpenter.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Ghafla ameanza kutembea na anaachilia injili.
Suddenly, he's releasing the gospel.
Akafika sehemu, akaingia hekaluni, alikaa kama pale, alikaa kama pale chini, kulikuwa hakuna viti, amekaa chini.
And he reached a point, entered into the temple. He sat somewhere like there. He sat somewhere like over there. There were no chairs. He sat on the floor.
Wakati wanatafuta mtu wa kusoma, Bible inasema wakamchagua.
As they were looking for somebody to read the word, Bible says they chose.
Ili uchaguliwe, anza kujiona wewe sio wa kawaida.
For you to be chosen, start to look at yourself like you're extraordinary.
Sio kuwadharau wengine, sio kiburi.
Do not despise and not pride.
Anza kujiona wewe sio wa kawaida.
Start to see yourself that you're not ordinary.
Amen. Mathayo 13 mstari wa 53.
Akatokea Yesu. Anasoma pale, amekaa pale, wakamuita, tunaomba utusomee Biblia.
And Jesus appeared. They called him, can you please read for us the Bible?
Akapita kusoma.
Yes.
And he went and he started to read.
Na katika makanisa yake, mahekalu yao kulikuwa na viti vitatu, cha kuhani sijui na msaidizi wake sijui itakuwa, lakini hiki cha katikati kilikuwa tofauti kama hivi, na kinasubiri Masihi atakapokuja atakikalia.
And in their temple, there were three chairs, a priest and an assistant. The middle one was different, waiting for the Messiah. When he comes, he will sit on it. Hallelujah, Jesus.
Hiyo.
Hakiguswi.
And
Hakiguswi.
it was never touched.
Lakini hivi vingine vinakaliwa.
But the rest, this one was waiting for Messiah.
Hiki kinamsubiri Masihi na bado hajui kama ameshafika.
And still they don't know if he has arrived.
Na yeye anajua nimefika.
And he knew that I have arrived.
Yes.
Usipojua kwamba umefika, hakuna mtu atajua wewe umefika.
When you don't know that you have arrived, no one will know that you have arrived.
Hiyo.
Usipojua kwamba unaweza kwa jina la Yesu, hakuna mtu atajua unaweza.
When you don't know that you're able in Jesus' name, no one will know that you're able.
Hiyo ni Luka 4 kuanzia mstari wa 17.
Soma.
Akapewa chuo cha nabii
Akapewa gombo la nabii Isaya, akakifungua chuo.
Isaya. Akakifungua chuo.
Hebu sema akakifungua chuo.
And he opened a book.
Nataka leo ufungue chuo.
I want you to open a book today.
Akakifungua chuo.
And he opened a book.
Akatafuta mahali palipoandikwa.
Akafanya nini?
Akatafuta mahali palipoandikwa.
Akafanya nini?
Akatafuta mahali palipoandikwa.
Wote sema akatafuta mahali palipoandikwa.
And he found a place where it is written.
Sema akatafuta mahali alipoandikiwa habari zake.
Yes.
And he looked for a place where his
Problem, unasomaga habari za watu kwenye Biblia.
tatizo. You read news of the people in the Bible.
Nataka sasa usome za kwako.
Now I want you to read
Amen.
Zipo humo.
those that are yours.
Yes.
They are in there.
Tafuta mahali umeandikwa.
Yes.
Search a place where it is written.
Tafuta mahali umeandikwa wewe.
Search a place where you're written.
Wewe ni nani?
Who are you?
Utafanya nini?
Yes.
What will you do?
Utafika wapi? Una nguvu gani?
Where will you reach? What ability do you have?
Una uwezo gani? Unaenda wapi?
Yes.
Where are you going?
Bible ina kila kitu.
The Bible has everything.
Amen.
Hakusoma tu, alitafuta mahali palipoandikwa habari zake.
He did not just read. He searched a place where he's written.
Yes.
Akasema,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
And he said,
Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi.
Akafunga chuo, akamrudishia nani?
Mtumishi akaketi.
Mtumishi. Akafanya nini jamani?
Akaketi.
Bible haisemi akarudi kwa watu.
the Bible says,
Alibaki huko huko, akaenda kwenye kiti cha Masihi,
Yes.
he went to this Messiah's seat.
Yes.
Hallelujah.
akakaa.
And he sat.
Akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi, watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Watu wote walio kwenye sinagogi, sema wakamkazia macho.
And they fastened their eyes.
Sema tena.
They fastened their eyes.
Wakati anasoma wakumkazia macho.
Yes.
As he was reading,
Kitu gani kilifanya wamkazie macho?
what made them fasten their eyes?
Amehama kutoka kule alikoombwa aje, amesoma habari zinazomhusu kwamba hiki kiti ni changu, ni mimi.
He has moved, read about himself that this chair is mine. It is I.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakurudi kule, akarudi kwa, akakaa kwenye kiti.
He did not go back. He went and sat on his chair.
Yes.
Ndio maana watu walishtuka, wakashtuka,
That is why people were threatened. They were shocked.
Yes.
wakamtazama.
And they fastened.
Yes.
Soma pale, watu wote
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
wakamkazia macho, huyu anafanya nini hapo?
Yes.
Nini kimetokea?
What has happened?
Yes.
Akasemaje?
Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Akaanza kuambia, leo haya maandiko yametimia kwenu, kwamba mnayemuona hapa ndiye
Yes.
That what it is him these
yeye aliyeandikiwa.
Yes.
things were written.
Hamwezi kumjua asipojijua.
You cannot know him if he does not know himself.
Yes.
Endelea.
Wakamshuhudia wote wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huu si mwana wa Yusufu?
Wakamshuhudia wote, wakiastajabia maneno ya neema yaliyotoka mdomoni mwake, wakasema, huyu sio mtoto wa Yusufu huyu?
Akawaambia, Hapana.
Akawaambia,
Hapana shaka.
Hapana shaka.
Mtaniambia mithali hii.
Mtaniambia Nisaidie, tabibu, jiponye nafsi yako.
Tabibu, jipone nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Mambo yote tuliyoyasikia yametendeka Kapernaum, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Akasema, amini nawaambia ya kwamba Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Amekaa kwenye kiti kwamba mnayemwona hapa mbele ni mpako wa mafuta.
He sat on the seat. That the one you see is the anointed one.
Yes.
Sikiliza, lazima utoke kwenye maisha ya kawaida kawaida.
Listen, you must move from ordinary life.
Na baada ya kutoka hapa, nataka mtaa wako wajue wewe upo.
And after departing here, I want your street to know that you're there.
Kijijini kwako wajue wewe upo.
Amen.
Kwenye soko lako wajue wewe upo.
Your village to know that you're there.
Amen.
To know that you're there.
Kazini kwako wajue wewe upo.
At your workplace, for them to know that you're there.
Unakaaje bila kujulikana?
How could you sit?
Una Yesu, una Roho Mtakatifu, Una neno la Mungu.
There is You have Jesus, you have the Holy Spirit, you have the Word of God.
Alafu unakaa kama vile jani limedondoka tuliko pale.
And then you sit as if it's only a leaf that has fell accidentally.
Haiwezekani, haiwezekani.
It is not possible.
Lazima wajue bulldozer yuko town.
They must know bulldozer.
Lazima wajue wewe uko mahali.
They must know that you're somewhere.
Lazima wajue umetoka kwenye upako.
They must know that you're just from the anointing.